I actually thought he was the one because I was so drunk. Unaona?
You thought it was Eddie inside of you.
Eh, I actually thought, yeah, because I was so drunk.
Ciggie inabidi unitafute nikupee story yangu ujue vitu wanaume wamenifanyia. What is your story?
Nikupe story ya kwanza.
Mm.
Story ya kwanza mimi ndo nilikosea. You know what I did? Nasema mimi ndo nilikuwa na makosa.
Nimekaa. Ulifanya nini?
So wawili tulikuwa insecure, but now it happened. I was so dramatic. Pia mimi nilikuwa nafika point tukienda club and then anachukua nini aje hii nini side
Unajua sijaisikia msichana aki testify, aki confess ati she was ama she is dramatic.
Ati, yes, it's true. I was at fault. Nilikuwa dramatic.
Ulikuwa ukifika club?
Because tumejuana over 10 years. Because ni mtu tumegrow na yeye pamoja.
Mm.
So,
Mmejuana over 10 years ama mmedate over 10 years?
no kujuana, but kule tumedate for one year plus.
Nataka kusikia part yenye wewe ndio ulikuwa na makosa.
So it happened, tulienda club, sherehe.
Ah.
Actually ilikuwa Whiskey Haven.
Hiyo ni nini?
It's a club.
Hapa Naivasha. Wapi?
Ukiambu, sio?
Aha.
We went there. Tukakunywa, tukachapa shots, shots, shots.
Mhm.
Ikafika point nika notice anaangalia this lady. Naona, so I asked him. So I got jealous and I actually asked him, mbona unamwangalia? Akadeny.
Obviously, wewe unadhani nasema ati yeye huyo bitch ako juu.
So mimi nikajam nikaanza kukunywa shots, shots, shots.
Mhm.
Ikafika point ya kwenda home. You see, I was so drunk. And then there's a time alikuwa ananishuku because there's this guy we used to talk like he was actually my friend.
Mm.
Tulikuwa tunakulana, he was just my friend. Hivyo tu.
Mm. Just.
He was a friend of mine.
Mm. Alafu
So there's a time, unajua, like every time tukipatana alikuwa ananitisha simu anaangalia chats, mimi namtisha yake naangalia chats. You see, like because everyone was insecure.
hiyo ni toxicity. Umesikia toxicity kama hiyo?
So tukipatana nipe simu yako.
So mpesa sasa mna delete.
Ah, mimi sikuwa na delete because sikuwa na cheat.
Ulikuwa na delete.
Tunakwambia like when we used to meet alikuwa anachukua simu yangu na mimi nachukua yake. So alikuwa asha spot this particular guy tunaongeanga sana.
Mm.
So time nilikuwa nimelewa akaamua atanipima.
Before tuende mbali, wewe na huyu kijana after all na mkaachana na boyfriend, mshaikulana.
Eh. Si ndio?
Sema tena tie?
Yeah.
He was not wrong.
So si ndio alikuwa anani comfort. Na alikuwa anani comfort.
Hakuna, ndio nasema he was not wrong kushuku na motherfucker he was just no, sio ujinga he was just my friend. Hakuna shit kama hiyo.
He was my friend.
But mlikulana. As much as your boyfriend alishuku,
After kuachana na yeye, yes.
wanasema you know your neck.
After kuachana na yeye, yes, we actually did, but once na ikaisha hivyo.
Mhm.
So time ilifika sasa ni have sex. Alikuwa ile ananipima ananiuliza ati who is this person? Ati kukulana sasa timu ya mechi.
Tell ya? Mm.
Ananiambia ati huyu ni nani? No, ana mention jina. Let me
When is inside of you ama outside?
inside ana mention jina ya that particular tukikulana anaanza
Inside you. Ebu paraphrase. Mm. Assume you're him. What was he saying?
ati mimi ni Eddie, si ndio? Oh Jesus, anasema jina. Eh. Mimi ni Eddie, si ndio? And then mimi nilikuwa na I actually thought he was the one because I was so drunk.
Mm.
Unaona?
You thought it was Eddie inside of you.
Eh, I actually thought, yeah, because I was so drunk. And then
And you and this Eddie had never had sex, ama you had never. But when,
hatukuwahi, but yes, alikuwa ananikatia, yes, but hatukuwahi have sex.
who's your friend?
Hatukuwahi have sex.
But when your boyfriend told you, Mimi ni Eddie, and it's inside of you, you thought it's him.
I don't know what happened. I don't know. I thought it was him.
You bitch.
Eh, right? Then now later, I don't know.
Did he stop or he continued?
He continued and then ikafika point I think akaona no. Ndo akaanza kuniambia ati nilikuwa nikimcheat. You see? So I got mad.
Pull up.
Yeah.
When he said Mimi ni Eddie, he only mentioned Eddie during sex. Did he mention any other man ama this?
Only this particular guy.
He mentioned it once ama the entire sex.
The entire sex.
He kept on calling himself Eddie. That motherfucker, huyu mzee ako na shida.
Yeah.
And you are responding to it.
Imagine. Na mimi I don't know what happened.
Nikiwaambia wachana na wasichana wanakunywa pombe. Hey.
What? So he got mad and then
Ah, hata nimejam na mimi si chali yako. Aha.
so yeye pia yeye ni alinitrigger. Unaona, 'cause alikuwa ananipima.
Alikutrigger.
Sasa alikuwa ananipima akili.
Mm.
So after that alianza kujam ati oh mnakulananga, mimi nikamwambia no, sijai kucheat and you know it. So I got mad.
So did you ever cheat on him with any other person? Sio Eddie, any other person?
No, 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 no. Mama ilikuwa inaniuma because ningekuwa na hiyo option, nilikuwa na option but I never did it. Mimi nikajam, si mtu mwingine.
Option ya Eddie ama option ya mtu mwingine? Yaani una regret kutocheat?
Nikajam, nikagongesha my phone kwa wall. That time nilikuwa na iPhone 12. Eh? Miwani nikakanyanga cause zilikuwa kwa table, nikaenda kuchukua kisu.
Miwani yako. Nini ilifanya, what triggered all this kupasua simu?
So alianza kusema tu anamcheat
Mko kwako ama kwake?
kwake. And then sasa akaanza kumention sasa watu wengine sasa wenye hata hatujai have anything like anything anything.
So ukapasua simu, aha. Mhm.
So I got mad. Because pia kuna time nilimshika.
So, ngoja turudi kwa drama, ukapasua miwani.
Ah, no, like niligongesha phone and then nikaenda kuchukua kisu kwa nini the drawer.
Mhm.
My glasses were there on the table. So
Ulikuwa kufanya nini kisu?
Sasa nilikuwa like nilikuwa nimejam sana, nataka kujistab.
Kujistab ama kumstab?
Mimi kujistab.
Unajua toxicity kwa nani kujifanyia, inakuwa kufanyia mtu.
Ah ah. Ni mimi nilikuwa nataka kujistab by the way.
Hiyo yako iko reverse, yako ni reverse toxicity.
Ah ah. Mimi nilikuwa nataka kujistab because anyway, yeah. Sasa nilichukua kisu, he actually thought I wanted to stab him.
So what did you do?
So akaanza kubeg, akipiga magoti, then I was actually laughing cause I was actually laughing.
That pussy. That pussy.
Ah.
So motherfucker yako ni pussy. Anapiga magoti nini?
Eh, cause wewe mtu akikushika kisu, so you have to beg.
You
So utabeg.
hakuna, mimi nimeshikiwa kisu mara ngapi?
Yeah, alibeg. Cause alidhani ni yeye.
Nimeshikiwa kisu na ex wangu mara kadhaa. Na kitu ilikuwa inamkasirisha kabisa ni sikuwa naogopa. I think that fear is what excites you people. Mimi nilikuwa na actually nilikatwa more than once. Not because she had the intention kunikata. Because I showed no fear and she was trying to prove a point. Kuna kama hii alama. Alinikata. Hata wewe nilikuwa nimelewa pia mimi. Hata venye ninatoka damu nikasema eh shit, yaani umenikata ya ukweli. Na nacheka. So hiyo fear sikuwa nampea. Sasa wako alikuwa anapiga magoti.
Alikuwa na beg. Sasa mimi I'm like, sasa huyu na sisi nataka kustab, I want to stab myself. Sasa nilikuwa nacheka. Akachukua.
So nani alitafuta Eddie? Yeye ndiye alikutafuta after ama ndio ulimtafuta?
No, mimi ndo nilimtafuta cause nilimwambia wewe ndo ulifanya.
Tuachane.
Eh, tuachane.
So kuja uchukue hii story.
Hapana, sasa yule akaanza kunipembeleza, anaanza kunituliza.
You are drunk ama you are sober?
I was sober. I was sober that time.
You cheated sober.
Ah, okay.
Yes or no?
Hatukucheat immediate. Yes.
Who gives a fuck if you cheated after 6 years or after 5 minutes?
Yes.
You did it sober.
Yes, sober.
Yeah. Preempted. Uliniambia unga kuniambia story venye wanaume wamekufanya. Mimi naona wewe ndio ulifanya mtu vibaya.
Ah, ah, si nimekwambia hiyo niliadmit mimi ndo nilifanya.
Huyu ni guy one. Haya.